Zapa.
Salama, karibu.
Nimepotea potea.
We.
Kila ukinielekeza kwenye simu, sijui napita wapi naelekea wapi. Kila nikakuta kitoto kidogo dogo. Bwana, mimi namuulizia Zaifo. Kumbe wewe maarufu bwana.
Sana.
Kaniambia pale kwenye geti jeusi ile. Ndio naona nimefika. Kila mmejipanga.
Kwa hivyo unaona kitoto? Kujipanga tu kwenye nyumba nimejipanga sana.
Nimekubali. Humu unaishi peke yako?
Amna. Humu naishi na ndugu zangu wawili, mimi mwenyewe watatu. Yaani ni nyumba ya familia.
Oh. Baba yako kajipanga lakini upo vizuri.
Kiasi mwenzangu, sio hata vizuri sana. Katuachia tu, kaamua tujengee tu watoto zake tusilale nje basi.
Nashukuru.
Niambie.
Ulivyokuja siku zile ukasema bwana nataka nitoe nyimbo zangu, nikakuangalia. Nikaona leo sina kazi leo, ngojea nimcheki.
Kwa hiyo nataka uniambie kama ungekuwa una kazi nyingi usingekuja, hujanimisi.
Unajua sisi studio tunakuwa na kazi nyingi. Kwa hiyo hata ule wakati wa kutoka kuchepuka unakuwa hamna. Hayo nafasi ndo kama hizi yani.
Yaani kwanza nimefurahi kukuja. Unajua kama miezi inakuja hii nimejipanga kweli yani katika hizo nyimbo. Yaani sivuti picha. Nataka yani nikiwa pale eneo lake lile vile unavo.
Unajiachia. Unavikata.
Ai.
Niache kidogo. Halo.
Unanifurahisha. Kumbe mcheshi hivyo.
Bwana ndo kazi zetu hizo.
Kwa hiyo kazi zenu bila ucheshi.
Ukimwona Kanuna ujue huyo editor ana njaa.
Kumbe.
Sasa mimi bwana nimekuja leo. Nadhani sitorudi.
Unasema kweli?
Wewe fanya michakato mingine tu, mimi nimefika.
Kweli. Yaani mimi mwenyewe hapa nilikuwa nataka nisikie naondoka nikwambie bwana usiondoke. Mwanzo nimekumisi wewe.
Niende wapi? Wapi?
Nimekumisi. Yaani toka siku ya kwanza ile nilivyokuona.
Na ndevu hizi?
Wewe ulinipagawisha hizi ndevu mwenzio.
Kaka pale.